Kuna istimta. Msikilizeni Mungu asema nini subhanahu wa ta'ala.
Mwanzoni mwa Suratu Hud aya ya pili Allah anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasana.
Allah, muombeni Mola wenu msamaha, mutubie kwa Mola wenu. Yumatti'kum, Mungu atawapeni nyinyi maisha mataan hasana, ya furaha. Huku ndo kuenjoy, sio maisha ya furaha. Sisi sote hapa, kila mmoja anataka happiness, kila mmoja anataka furaha, kila mmoja. Kama watafuta pesa wakimbilia furaha, kama watafuta sijui cheo wakimbilia furaha, kama watafuta mke mzuri wakimbilia furaha. Lakini kumbe furaha yenyewe hasa iko kwenye nini? Alistighfar. Muombeni Mola wenu msamaha na mutubie kwake. Yumatti'ukum mataan hasana, atawapeni maisha mazuri. Naam. Alafu ndugu zangu Waislamu, istighfar baada ya kuwa ina faida nyingi na ni kinga, kuna kinga mbili za kutukinga sisi na adhab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nataka Sheikh kabla hajasoma atueleze kinga ya kwanza ni ipi na ya pili ni ipi.
Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa Waislamu kinga mbili, kinga ambazo hutufanya sisi tuepukane na adhabu zake na ghadhabu zake, ili usipate adhabu ya Allah, ili usipate ghadhabu ya Allah, ili usiingie katika moto wa Allah. Una kinga mbili Muislamu. Maal asaf, kinga moja imeshakwenda siku nyingi sana, imebaki kinga moja tu. Allah
Tayib, nina hakika kila mmoja Sheikh Nuruddin Kishk atataka kujua kinga ya kwanza iliyoondoka ni ipi.
Katika Suratul Anfal Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Sallallahu ala Muhammad.
wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim.
Ya Allah, Allah tabarak wa taala sema hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaadhibu nyinyi na filhali wewe Muhammad uko kati yao. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwapeni nyinyi adhab na wewe Muhammad uko kati yao. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi.
Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim.
Na uovu waliokufanyia Muhammad na madhambi waliokufanyia Muhammad na walivyokutoa kwenye Makka. Umetoka Makka Muhammad na waipenda Makka, na huku tadrifu dumuu ukisema ya Makka, lau hawa watu wasingenitoa katika huu mji nisingetoka. Ya Makka, lau Makuraish wasingenitoa nisingetoka. Pamoja na yote waliokufanyia na yote waliokukuchimbia na majina waliokupa na kukutukana, lakini Allah hawezi kuwaadhibu madamu wewe Muhammad uko kati yao. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi.
Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa Fihim.
Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuadhibu wao hao Makuraish pamoja na vitimbi vote walivyofanya, na wewe Muhammad uko kati yao.
Tayib, akiondoka Muhammad wataadhibiwa?
Ya Allah,
Ikiwa watashikamana na kitu kimoja inawezekana wasiadhibiwe. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
ماذا بعد ذلك؟
Aina Muhammad al'an ya Sheikh?
Muhammad tufi,
Amekwisha ondoka Mtume Muhammad.
salawatu rabbi wa salamuhu alayhi.
Kinga moja imeondoka,
Iliyobaki alistighfar.
kinga moja. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Alistighfar dhaman, alistighfar dhaman, dhaman. Ndio tuliobakiwa nao ndugu zangu Waislamu. Kama hakuna istighfar wa khalas. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu madamu ataendelea kuleta istighfar, madamu ataendelea kuleta istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala hatowaadhibu. Kwa hiyo tazameni kwamba istighfar ni mojawapo wa mambo ambao tumewekewa sisi Waislamu yatakaotukinga na adhab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyatabiru, wazingatie wale wenye akili zao na wenye imani zao. Msione ndugu zangu Waislamu mkasikia watu wameshikamana na istighfar mkaona ni jambo dogo, si kuchukua tasbihi ndefu peke yake. Alistighfar min alqalb, min alqalb, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.